Mshukiwa wa ugaidi aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi leo asubuhi katika mtaa wa Tudor, Mombasa, anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Makadara. Jamaa huyo aliyetambuliwa kama Salim Khalid ana umri wa miaka 40 na yuko chini ya ulinzi mkali wa polisi kama anavyotueleza Kevin Mutai.
Jamaa huyu ambaye amelazwa katika hospitali kuu ya Pwani, kaunti ya Mombasa, amefanyiwa upasuaji baada ya kupigwa risasi na polisi mtaani Tudor leo asubuhi. Maafisa wa usalama kutoka vitengo vya DCI na ATPU wameshika doria, kwani Salim Khalid maarufu Survivor anahusishwa na ugaidi.
He was injured by the officers who were arresting him. He got a gunshot near the elbow of the right hand and the left leg. He was rushed to Coast General Hospital, where he's getting treatment in a stable condition. And when he heals up, they will take action the way they wanted to do, because they have been looking for this person for some time now.
Polisi walimvamia saa 12 asubuhi katika operesheni iliyochukua muda wa zaidi ya saa moja.
Ingemaliza watu wengi. The operation ilichukua system mbaya, maana kwanza sisi tulikuwa hatujajitayarisha, nasikia mlango unapomolewa.
Hata hivyo, kinachogonga vichwa vya wengi hadi sasa ni kwamba kulikuwa na mshukiwa mwingine ambaye alikuwa amevaa buibui lakini ni mwanaume. Mshukiwa huyo ambaye alitoroka angali anasakwa, huku wenyeji wakitakiwa kutoa habari zaidi kumhusu.
Si vijana ambao wanaishi hapa ni kama wametokezea tu within a few days, si kwamba wakapa.
Uchunguzi unaendelea. Kevin Mutai, Mombasa.